Aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon yuko katika ziara ambayo haikutarajiwa nchini Myanmar, akiwakilisha kundi la washauri wenye ushawishi wa kisiasa wanaojishughulisha na mipango ya kuleta amani na haki za binadamu duniani kote, mwanadiplomasia wa Korea Kusini alisema leo Jumatatu. Kituo cha televisheni cha MRTV kinachofadhiliwa na serikali kilimwonyesha Ban ambaye ni naibu mwenyekiti wa jopo hilo la wazee katika mji mkuu wa Naypyidaw. MRTV ilisema alifika na ujumbe mdogo na kulakiwa na naibu waziri wa ulinzi na yule wa mambo ya nje. Jopo hilo halikutoa maelezo yoyote kuhusu ziara ya Ban na hakuna taarifa zaidi iliyotolewa na serikali ya kijeshi, lakini ilionekana kuwa ya kushughulikia mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini Myanmar. Gavana wa jimbo la Florida hapa Marekani, Ron DeSantis, alikutana hii leo Jumatatu na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida katika mji mkuu Tokyo kama sehemu ya ujumbe wake wa kibiashara unaojumuisha mataifa manne. Ziara ya DeSantis inaonekana kama jaribio la mgombea rais huyo anayetarajiwa wa Republican kuboresha wasifu wake wa kidiplomasia. Wakati wa mkutano wao katika afisi ya waziri mkuu, Kishida alimwambia DeSantis kwamba kuimarishwa kwa uhusiano wa Japan na Marekani ni muhimu katika kuhakikisha amani, utulivu na ustawi wa jumuiya ya kimataifa, kulingana na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Japan. DeSantis anachukuliwa kuwa mpinzani mkubwa zaidi wa rais wa zamani Donald Trump kwa uteuzi wa chama cha Republican kwa uchaguzi wa mwaka ujao 2024, na anatarajiwa kutangaza nia yake ya kuwania mapema mwezi Mei. Tayari amekuwa akikutana na maafisa wa Republican na kuzuru majimbo ambayo yanatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kisiasa nchini Marekani. Safari ya DeSantis pia inajumuisha Korea Kusini, Israeli na Uingereza. Alisema analenga kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kuonyesha msimamo wa Florida kama kiongozi wa uchumi. Mabadiliko kuhusu utambuzi wa ndoa za jinsia moja yanafanyika polepole nchini Japan, ambaye ni mwenyeji wa mkutano wa kilele mwezi ujao wa kundi la nchi saba zenye nguvu za kiviwanda, kama mwanachama pekee wa G7 ambaye hatambui ndoa za jinsia moja. Lakini kuongezeka kwa uungwaji mkono kutoka kwa Baraza Kuu la Biashara nchini humo na makampuni makubwa kunaweka shinikizo kwa serikali ya Waziri Mkuu Fumio Kishida na chama chake tawala cha kihafidhina. Wanaharakati wanaokadiriwa kuwa watu 10,000 waliandamana katika gwaride ya Jumapili katika wilaya ya Shibuya katikati mwa jiji. Washiriki walisema walitambua jinsi taifa lao lilivyosalia nyuma kati ya nchi wanachama wa G7, lakini walikuwa na matumaini ya mabadiliko. Kundi la wanaharakati liitwalo Marriage for All Japan lilifungua kibanda katika ukumbi wa tamasha la Rainbow Pride na kuwahimiza wageni kutuma posti kadi zao kwa wawakilishi wa bunge wakidai kutambuliwa kwa ndoa za jinsia moja. Ndege mmoja aligonga ndege ya abiria na kusababisha moto kwenye injini yake muda mfupi baada ya kupaa jana Jumapili kutoka uwanja wa ndege wa jimbo la Ohio, na ndege hiyo ikarejea salama bila majeraha yoyote yaliyoripotiwa, mamlaka ilisema. Ndege ya American Airlines nambari 1958 ilikuwa imeondoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa John Glenn katika mji wa Columbus mwendo wa asubuhi ikielekea mjini Phoenix, Arizona. Moto huo uligunduliwa muda mfupi baadaye na ndege hiyo aina ya Boeing 737 ikarejea kwenye uwanja wa ndege ambapo wazima moto walizima moto huo kwa haraka.